Sekta ya afya nchini huenda ikalemazwa iwapo wahudumu kwenye sekta hiyo watatimiza vitisho vyao vya kugoma katika muda wa siku 21 zijazo ikiwa malalamiko yao hayatashughulikiwa. Kupitia chama cha wataalamu wa afya nchini, wafanyikazi wa afya wanasema hawataweka maisha yao hatarini katika vita vinavyoendelea dhidi ya maradhi ya COVID-19, kwani utawala unaoendelea kupuuza ombi lao la kuwapa mazingira bora ya kufanya kazi. Suleiman Yeri anaripoti zaidi.
Zaidi ya siku 160 tangu kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya korona kuthibitishwa nchini, imeibuka kuwa asilimia 80 wahudumu wa afya hawajapokea mafunzo kuhusu jinsi ya kudhibiti janga hilo la afya. Vyama sita vya wafanyakazi wa afya sasa vinasikitika kuwa wito kwa waajiri kushughulikia maslahi yao haujapata jibu lolote. Kwenye taarifa ya pamoja, vyama hivyo vimesema wafanyakazi sita wameaga dunia kutokana na virusi hivyo, huku vikiwa na hofu kuwa idadi hiyo huenda ikaongezeka.
We cannot negotiate on matters pertaining the sanctity of the life of our members and colleagues. Allowing the status quo to continue is akin to accepting that it is to sacrifice medics when indeed this can be avoided.
Huku akisema hawatakaa na kutizama wenzao wakifariki, wafanyakazi hao walitaja kucheleweshwa kwa mishahara katika kaunti kadhaa kama kizingiti kwenye vita dhidi ya janga la maradhi ya COVID-19.
We cannot be complacent anymore because doing that will amount to negligence on our side towards Kenyans.
Mahitaji ya wahudumu wa afya wanaofungamana na chama cha maafisa wa utabibu nchini, chama cha wauguzi nchini, kile cha wataalamu wa afya nchini, chama cha wataalamu wa maabara, chama cha wataalamu wa lishe na vyakula na pia chama cha kitaifa cha wataalamu wa madawa ni pamoja na kubuniwa kwa sera ya malipo ya fidia kwa wafanyakazi wa mstari wa mbele ambao hufariki wanapotekeleza wajibu wa kukabiliana na majanga.
We have been assured during our negotiation at the Ministry of Labor with the Ministry of Health that there's an insurance package. Those colleagues of ours whom we have lost up to date, nothing has happened. This should be provided. We are tired.
Kulingana na vyama hivyo, kushindwa kwa asasi husika kutimiza matakwa yao ifikapo tarehe 9 mwezi Septemba kutasababisha mgomo utakaolemaza huduma za afya nchini.
Baada ya hizo siku 21, kama haya matakwa yote ambayo tumeyaibua hayatakuwa yametekelezwa, basi tungeomba Wakenya ya kwamba sisi tutawakinga kwa kukaa nyumbani badala ya kuenda katika hospitali na kuwaletea maambukizi, kwa sababu tunafaa vifaa ambavyo asina ubora wa bidhaa.
Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.